Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 28 aya ya 2. Hiyo tu. Mathayo 28 aya ya 2. Yaani inasema, there was a violent earthquake, for an angel of the Lord came down from heaven and going to the tomb, rolled back the stone and sat on it. Sorry.
Okay. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia.
Haleluya. Bwana asifiwe. Nachukua muda mchache zaidi ili tukapate kumega huu mkate na Mungu atatubariki. Mungu ni mwema kwa kila mtu. Bwana asifiwe. Kwako wewe ambaye uko mahali hapa, Mungu ni mwema kwa watoto wetu. Mungu ni mwema kwa nchi hii yetu, na Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mambo yakiwa mazuri, Mungu ni mwema. Yakiwa mabaya, Mungu ni mwema na hawezi akakuacha. Bwana asifiwe. Imagine mtu kama mimi ama mwanadamu aweze akakufurahia wakati mambo yako yako sawa. Praise the name of living God. Lakini Mungu ndiye yule ambaye mambo yakiwa mazuri ako pamoja na wewe, yakiwa mabaya ako pamoja na wewe, na Mungu wetu hatakuacha. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu hata wakati nchi yetu mambo imeharibika, uchumi umeharibika, kuna mgomo kila mahali. Bwana asifiwe. Yaani hiyo ni kumaanisha Mungu wetu habadiliki. Vile alikuwa mwanzo ndivyo anaisha asubuhi ya leo na ndivyo atakuwa. Praise the name of living God. Na kwa maana Mungu wetu ni mwema, tuna expect mambo mazuri. Bwana asifiwe. Yaani kuna mistake ambayo tunafanyanga sisi wa Kristo, wale ambao tunaamini Mungu wetu, tunasema ya kwamba Mungu ni mwema wa kila wakati. Bwana asifiwe. Na kama ako pale, mambo lazima yakuwe mazuri. Tuna expect mambo mazuri kila wakati. Bwana asifiwe. Nchi yetu ni ya wacha Mungu, yaani alafu tuna expect mambo mazuri kila wakati itendeke katika nchi yetu. Na sasa nauliza, wakati mambo imekuwa mabaya, Mungu wetu ako wapi? Praise the name of the living God. Haleluya. Ndiyo tumeokoka, ndiyo tunamcha Mungu, mambo yetu ni mazuri. Mungu mahali anatembea anatenda mema. Bwana asifiwe. Akiingia kwake anatenda mema, akienda mahali fulani anatenda mema. Je, na wakati mambo imeharibika tunasema aje katika maisha yetu? Praise the name of living God. Inaweza kuwa wakati mambo yameharibika tunasema Mungu wetu ameondoka ama ametuacha. Bwana asifiwe. Wakati ameondoka, wakati kumekuwa na migogoro Kenya, tunaweza sikia ile Kenya ambayo iko imejawa na wacha Mungu, percentage kubwa ni ya wacha Mungu, Mungu amewaachilia. La, Bwana asifiwe. Praise the name of living God. Na mahali tumesoma katika kitabu cha Mathayo 28 na tumesoma mstari wa 2. Bwana asifiwe. Biblia inasema na kukawa na earthquake. Bwana asifiwe. Haleluya. Ile inasema there was a violent earthquake. Bwana asifiwe. Wakati kule kuna tetemeko la ardhi, kitu ambacho watu wanadamu wangeexpect ni watu kuangamia, manyumba kuanguka. Bwana asifiwe. Haleluya. Hii maana ni kama wakati huu ikafika mahali kukawa na earthquake, Wengine walikuwa wamepelekwa mahosi, kuna wengine walikuwa maboma zao zimeharibika. Praise the name of the living God. Na Biblia hapo chini inaendelea na kutuambia ya kwamba kwa sababu malaika wa Bwana alienda akaondoa jiwe. Praise the name of the living God. Nataka tupelekane mahali hapa. Haleluya. Earthquake imekuja, kumekuwa na dhoruba kali. Bwana asifiwe. Tuna expect kusikia mambo mabaya, tuna expect kusikia biashara zimeharibika, lakini badala kusikia hiyo, tukasikia malaika wa Bwana alienda akaondoa lile jiwe na akalikalia. Praise the name of the living God. Haleluya. Leo hii nataka niseme na watu wawili watatu, unaweza ukapata katika maisha yako kuna earthquake, kuna dhoruba, haijakuja kukuangamiza, lakini imekuja kukuondolea kile ambacho kimekusumbua miaka mingi. Hiyo ni kumaanisha wakati kutakuwa na earthquake, tutashukuru Mungu na kuambia Mungu wetu ni asante katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii wiki iliyopita tulikuwa na mambo mengi katika nchi yetu, watu wakapoteza maisha yao, biashara zikaharibika. Tunaweza jiuliza Mungu wetu alikuwa wapi mahali pale, lakini alikuja akaondoa kile ambacho kilikuwa kinatuzuilia, na sasa amekikalia, kumaanisha tuko juu ya hiyo mashida yote. Saa hii tutaendelea katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Kukawa na storm, kukawa na earthquake, hakuna mtu angeexpect kitu kizuri kinaweza kikatokea mahali pale. Praise the name of the living God. Haleluya. Mwathani arogocwo. Wengi walikuwa wamejishinda, hizo nyumba zinataka kuporomoka, maisha yetu inafika mwisho, kumbe kitu kizuri kikatokelezea. Na ndio sababu asubuhi ya leo tunasimama kila mwaka na kusema maisha yetu hayako mahali ambapo walituzika, lakini tumeokolewa katika jina la Yesu Kristo. Tuseme nini asubuhi ya leo? Wakati maisha yako iko kana ni kana kwamba inaharibika, sio kuna malaika wa Bwana ambaye anakuja anaondoa kile ambacho kinakuzuia katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Haleluya. Kukawa na storm, kukawa na earthquake, na haikuwa rahisi mahali pale. Ukiona kitu ambacho ilihappen hiyo miaka na ikaandikwa mpaka saa hii tunaisoma, haikuwa rahisi. Praise the name of the living God. Tulipatana na jamaa mmoja akaniambia, alikuwa amerauka asubuhi aende kazi baada ya kesho, na alikuwa amechelewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Akaniambia sasa hii chance ni kupotea, imepotea. Ndio mimi nimetoka kwa nyumba nikifikiria kutakuwa na magari, sasa hii hakuna magari. Praise the name of the living God. Kuna mtu ako mahali fulani ambaye ange-expect mambo mabaya itokee, lakini haitatokea kwa sababu ilikuja ili tukapate kuona mbele na kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukaondoka mahali hapa kwenda kufika kwako kwa nyumba, upate mzee wako amefura, uanze kuona ni kana kwamba unaondoka, lakini hiyo kufura inaleta mambo mema katika maisha yako. Praise the name of the living God. Wacha tuache kuonanga wakati dhoruba inakuja, tunaenda kuangamia. Wacha tutazamie tofauti na watu wa dunia, kwa sababu sisi tumeteuliwa na Mungu, na Mungu ako pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Praise the name of the living God. Wahenga wa zamani walisema, Opportunity to difficulties. Bwana asifiwe. Sasa hapa kulikuwa na difficulties. Bwana asifiwe. Lakini Mkristiano wa PRC anaona kufufuka kwa Yesu Kristo, kile ambacho kiliharibu maisha yake kikaondolewa, na ndio kiondolewe, ile itakulia ni dhoruba kali, maisha kuharibika, biashara kuanguka, kumbe mambo mazuri ikatendeka, tukapokea ufufuo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana asifiwe. Ukifukuzwa kazi siku ya kwanza, siku ya pili, hiyo dhoruba haitakuangamiza, kwa sababu kuna kitu kitaondolewa, labda kile ambacho kingezuia mafanikio yako katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Haleluya. Wali expect mambo mabaya itendeke. Bwana asifiwe. Labda wale ambao ni mitume ndio walikuwa wanaelewa hii siri, wale watu wengine walianza kukimbia wakifikiria watakuitia Gaza, wengine wanafikiria wakifikiria watakufa, wengine wakajificha wahofia mambo ambayo inatendeka, lakini saa hiyo yule malaika wa Bwana alikaenda akatoa mawe na akaikaburi. Praise the name of the Lord. Haleluya, haleluya. Wakiona kuisha, hao wengine wanaona kufufuka, wakiona kuangamia, sisi tunaona kuinuliwa, wakiona kulaaniwa, wacha tuone kubarikiwa, kwa sababu asubuhi ya leo Biblia inasema yote yanatendeka kwa wema kwa wale ambao wanaamini Mungu wetu. Bwana asifiwe. Kumbe sio kwa kila mtu, kumbe sio kwa kila mtu. My sister, my brother, unayesikia sauti yangu leo, hata ukifika mahali mambo yaonekani kama ya kwamba inaisha, mambo mema yako kanisa. Expect mambo makubwa. Praise the name of the Lord. Wakati trouble inakuja, expect mambo makubwa. Wakati watu wamekudharau, expect kuheshimiwa. Wakati ugonjwa inakuja, expect mambo makubwa. Anza kuona Mungu leo katika shida, katika earthquake, katika storm, kwa sababu Mungu wetu ako pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kuna watu walikuwa wanaona Kenya ni kuisha inaisha. Siku ya kwanza tuombe, ya pili tuombe, hata mimi nilikuwa na maombi. Tena nikaenda kwa maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe imagine ni siku 3 na hautalipwa na mkubwa wako. Haleluya. Na nyumba yenye unaenda kushinda unalipa, na mtoto anakungojea. We hakukuwa kuzuri, lakini atukuzwe Bwana. Haleluya. Praise the name of the living God. Wakati kulikuwa na tetemeko la ardhi, ardhi ikatetemeshwa, ardhi ikatetemeshwa, Mungu akatuma malaika wake akaondoa mawe.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kukawa na vurugu katika familia, watu wanafikiria hawa watu watatengana. Baadaye watu wanaanza kusema na soma na familia ya mtu fulani. Oh my God, Bwana ni Yesu. Haleluya. Biashara inaingia, unaona inaharibika kidogo, ni kama mtu anaenda nyumbani, baadaye anachipuka, anakuwa na biashara kubwa. Kwa sababu gani? Sisi ni aina ya watu wacha Mungu. Nimekuja nikuambie, Mungu hatakubali uangamie, Mungu hatakubali maisha yako Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mwanadamu wakati shida inakuja, wakati magonjwa imekuja, asubuhi ya leo anza kuona Mungu, anza kuona kusonga mbele, anza kuona kufufuka katika jina la Yesu Kristo. Na mbarikiwe. Amen. Haleluya. Pigia Bwana makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Makofi mazuri, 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 mazuri. Haya. Wapi makofi mazuri? Wapi makofi mazuri? Amen. Hilo jiwe ambalo linazuilia baraka zako, hilo jiwe ambalo linazuia furaha yako, hilo jiwe ambayo inazuia afya yako, kuna msaada inatoka mbinguni, kuna msaada inatoka mbinguni, itabiringishwa na sio kubiringishwa tu, ikishabiringishwa inakaliwa kuhakikisha kwamba hairudi tena. Bwana asifiwe. Amen. Kuna possibility ya kubiringishwa alafu inayumbayumba hivi alafu inarudi, lakini hii itabiringishwa na ikaliwe. Haleluya. No return, hakuna kurudi nyuma tena. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Haleluya. Na kuna dada anaitwa Adis, kuna dada anaitwa Mnajua Adis?
Adis.
Wangapi wanajua Adis? Mama Elimu hajui Adis. Unamjua? Adis alipewa mtoto last week, ako na kademi, ako na kademi. Kwa hivyo hakikisha umejua kwake, uende msaidie kazi kidogo hapo kuosha vyombo. Haleluya. Na kurukisha rukisha mtoto hapo. Amen. Na kuondoka kwenda kwako. Amen. Haleluya. Wadada, tumsaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru na kuliinua jina lako nikisema ni asante. Umeinuliwa Mfalme, umeinuliwa Baba kuliko viumbe vyote juu angani, baharini na ardhini, hakuna kulinganishwa na wewe Jehova. Twanyenyekea miguuni pako Bwana mabwana, tukisema ni asante. Pokea sifa, pokea utukufu. Tulinde, tuhifadhi Bwana mabwana, tusikie na damu ya Yesu Kristo, tufunike na moto wa Roho Mtakatifu Bwana mabwana. Baba, tunakataa kila pingamizi na kila vizuizi, kila maroho ya kuinuka kinyume na maisha, kazi ya mikono yetu, kinyume na baraka zako ambazo umetujalia Bwana mabwana. Wacha baraka zako Jehova zikuwe ndio na amina. Baraka zako haziandamana huzuni, haziandamana kilio, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Simama kwenye pepo Bwana majeshi, inuka kwenye kiti chako cha enzi, ukachukue baba kibao, ukapigane vita Jehova, kwa sababu vita tunavyopigana sio vita vya damu na nyama, vita ni vya kiroho, na vita vya kiroho ni vyako Bwana wa Bwana. Asante Jehova kwa kuwa unaweza, asante kwa kuwa unatenda. Unakalia mama maroko, unakalia mzee, unakalia kijana na hata mtoto Bwana wa Bwana. Nawatangazia afya njema, nawatangazia ulinzi, nawatangazia baraka, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. And the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 God you good.
Kuwa na wiki njema yenye ushindi na baraka za Bwana. Salimia mwenzako tu, salimia tu, salimia tu mtu. Kuwa na